Habari za asubuhi ndugu zangu waandishi wa habari. Nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru kwa kufika kwa wingi hapa makao makuu ya klabu ya Young Africans. Tumewaita asubuhi ya leo, tuna mambo makubwa yasiyozidi matatu ambayo nataka tuzungumze na nyie. Jambo la kwanza ni kuwapa update ya kinachoendelea kwenye level ya management. Jambo la pili ni kuwapa ratiba nzima ya timu yetu baada ya maboresho ya technical bench ambayo yanafanyika, na jambo la tatu ni kufungua sasa mchezo wetu wa kimataifa wa CAF Champions League, mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi ambao Young Africans tutacheza dhidi ya Al Hilal Novemba 26. Yes, tuanze na jambo la kwanza. Kumekuwa na maboresho ambayo yanaendelea kwenye kikosi chetu, kwenye idara yetu ya benchi la ufundi. Siku ya jana ilikuwa siku yenye mambo mengi. Tulianza kwa kutoa taarifa ya uamuzi ambao umefikiwa na kamati yetu ya utendaji kwenye kusitisha mikataba ya kocha mkuu wa kikosi chetu cha kwanza Miguel Gamondi, na pia kusitisha mkataba wa kocha msaidizi Senegal Musa Ndo. Baada ya taarifa hiyo, masaa matatu manne yaliyofuata, uongozi wa Young Africans ukatupa baraka idara hii ya habari tumtambulishe sasa kocha mpya ambaye atakuja kurithi mikoba na nafasi aliyoiacha coach Gamondi. Na tukafanya hivyo tukamtambulisha Said Ramovic, na tumefanya utambulisho mzuri, utambulisho mkubwa. Na nitumie fursa hii kwanza kuwashukuru tena mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans kwa imani kubwa ambayo wako nayo kwa uongozi wa klabu hii, na uongozi huu ni wao waliweka madarakani na wamesimama imara kwenye kuuamini katika maamuzi yote ambayo uongozi unayafanya. Siko hapa kuelezea sababu ambazo zimefanya uongozi wa Young Africans kusitisha mikataba ya coach Gamondi na coach Musa, kwa sababu ni makubaliano ya pande zote mbili. Hivyo professional huwezi kuja kuelezea kile ambacho kilifanyika kwenye kikao hicho. Lakini msingi wa maamuzi hayo ni furaha yetu sisi mashabiki na wanachama wa klabu hii Young Africans. Maamuzi haya yamefanyika kwa maslahi mapana ya kuhakikisha mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans tunaendelea kuwa na furaha yetu. Hayakuwa maamuzi mepesi, yalikuwa maamuzi magumu, lakini ilibidi yafanyike kwa sababu ya maboresho ya benchi kwenye karia yake mapya ambayo Mwenyezi Mungu kheri kocha wetu Musa atamjalia daima mbele nyuma mwiko mbele, na kwenye kiti cha mbele kwenye idara ya ufundi amekikalia Ramovic, na sisi wanachama tunamuunga mkono kuhakikisha atupeleka kwenye mafanikio ambayo kila mwana kuwa na maoni mengi sana kutoka kwenye redio mbali, waandishi wa habari, wachambuzi, na sisi kama uongozi wa Young Africans, kama mmetufuatilia vizuri, hatujawekeza nguvu yetu kubwa sana kwenye kubishana na maoni ya watu. Tumewekeza nguvu kubwa sana, 90% ya nguvu yetu, maarifa yetu, akili zetu, pale ndiko ambako majibu yote. Hatuwezi kuwa viongozi ambao alafu tunakuja mbele tunaanza kuyaelezea.
Viongozi imara majibu yao yanajibiwa, na vitendo hivi vina. Wakati kamati yetu ya utendaji ikimleta Nasreddine Nabi nchi hii, alikuwa ametoka Sudan na El Merreikh. Maoni kama haya yalitolewa kwamba Yanga klabu kubwa ameshindwa na Al Merreikh na rekodi za kutisha kwamba sisi hatuendeshwi na upepo, hatufati maoni ya watu ambao na mwisho wa siku Nasreddine Nabi alio kwenye hapa Young Africans. Wakati wako watu Yanga umefika, kaondoka Nabi, hakuna kocha mwingine kwenye meza yake kwa inahitaji kwa wakati ule, ukatuleta watu wengi, na akiwa maoni hajafanya hii kati kwa vyombo vya habari. Sisi Yanga hatutamjibu, tutakwenda. Maamuzi haya yalifanyika na viongozi maswali. Kwa hiyo tumieni muda huu vizuri, toeni, hamtanisikia mimi maji wa sikia kiongozi kubishana na nyie. Bwana Nabi tunaungana kuitengeneza furaha yetu na kubwa na Ramovic. Inshallah toa kwa wanachama za wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans. Hiyo hai takataka nyingine zinazozunguka kwenye mitandao ya kwenye application ya Young Africans. Boresho mengine zitaongezwa kwenye technical bench yetu, kwenye idara yetu ya ufundi zaidi ya jana, ambayo ni ndoto ya kila mshabiki, kila mwanachama klabu hii ya Young Africans. Kwa hiyo leo taarifa hizi mbili kubwa zitatoka na tutajiandaa vizuri sasa kufunga kurasa hiyo ya maboresho ya benchi la ufundi. Alafu la kwanza ambalo nilisema waandishi wa habari na wanayanga wapate kuelewa nini ambacho klabu yao. Jambo la pili tumesema ni ratiba sasa ya kikosi chetu. Tumekuwa na idadi kubwa ya wachezaji wa Young Africans ambao wapo kwenye majukumu ya timu za taifa. Na tumshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wetu wengi ambao wanakwenda kwa majukumu ya national team, wengi wameshafanikiwa kukata tiketi ya kushiriki AFCON ya Morocco. Wengi. Yeah. Jana Musonda kapiga kamba Zambia nao wamekwenda. Aucho juu nyumbani. Wengi tayari Mali, Burkina Faso, wengi timu ya taifa wamefanya vizuri kusaidia mataifa yao na tayari wamepata tiketi ya pia na wachezaji wengine ambao wanachezea klabu yetu ya Young Africans. Tuiombee pia dua timu yetu ya taifa ifanye vizuri kuanzia kwenye mchezo wa leo dhidi ya Ethiopia, tufanye vizuri pia kwenye mchezo wa nyumbani ili na sisi kama taifa na wachezaji wetu pia tuweze kudumbukia kwenye AFCON itakayofanyika Morocco. Timu ya timu za taifa wanaendelea hapa na head alikifanya Mjerumani cha kwanza na wasaidizi wake. Aliyekosekana kwenye kikao hicho ni kocha kwa sababu ya baba yake, lakini yani Mjerumani wote waje mezani apate ripoti yote. Na leo kuna watakuwa nayo, baada tutakuwa na fursa ya kuja kuwaeleza programu nzima ya wiki nzima ya maandalizi ya timu. Picha ambayo tutakuwa nayo kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal Omdurman. Hii hapa na kwa ya makundi ya Champions tarehe tu. Fursa hii kuwaambia mashabiki na wapenzi na wanachama wa klabu yetu ya Young Africans, jezi zetu za kimataifa tayari ofisi ya mtendaji mkuu. Jezi hizi zitazinduliwa tarehe 20 inshallah, na safari hii kama ambavyo simu makao makuu kufuata tiketi hapa wakute taifa zimeshaanza kuuzwa ya jezi ili mkaifa kama ambavyo iliuzwa msimu uliopita, itauzwa kwa bei ya shilingi 50,000 na hatuna bei jumla, tuna bei ya rejareja. Ni jezi ni shilingi 50,000 tu itakayopatikana. Jezi Taifa dhidi. Mechi hii itapigwa 10 kamili jioni ya Jumanne. Kwa mechi hii kwenye shughuli zao za kutafuta riziki, maana Jumatano 10 kamili jioni, muda rafiki ya Viingilio vya mechi hii ambavyo tayari njia za simu, na leo hapa makuu tayari tiketi tutaanza kuuza na tutaanza ku NK 26. Wanayanga ambao wanatoka mikoa ya jirani, wanayanga ambao wamedhamiria kuja Benjamin Mkapa wajiandae kununua tiketi mapema, tuje mapema na tuikamilishe shughuli mapema. Kwa bei yake iko vipi? Tiketi za VIP A ni shilingi 30,000. Tiketi za VIP B moja ya clip ya kipindi hicho moja ya kikatili kwa mashabiki pale, ile ni VIP B ile. VIP B sasa mmepata mtu wenu. Mmepata mtu wenu wa kuruka naye. Nafahamu ile nyimbo mtafute mtafute, mmepata mtu wenu wa kucheza naye kwa Mkapa. Tuna naye pale yule mwanaume tarehe 26. Sasa kaandikeni hii kwamba Dube Day. Ni pale muandike na kauli moja sitaki kwenda kufungua kilichofungwa tarehe 26 Mkapa. Swali lako la mwisho.
Swali la mwisho, kuna clip ilikuwa inatembea jana kwa mitandao ya kijamii ikionyesha German Machine akizungumza kwamba mchezaji ambaye anakunywa pombe, anafanya maisha yake, style ya maisha yake, yeye hawezi kuwa nayo kwenye kikosi. Watu wengi wametafsiri namna ambavyo wachezaji wa Yanga wanavyoishi hivyo, kwa hiyo mitandaoni ikawa kama ni fimbo kwenu Young Africans kwamba wachezaji wenu namna wanavyoishi, kwa hiyo huenda.
Baba, mnamsikia? Njoo hapa. Tena shika maiki babako. Kataza pale.
Ya muua kwenye Dube Day.
Kwanza
Ujamaa hivi ana kama kaushiriki na anajijua. Tuwaambie jamani, tuwaambie vita ya Yanga safari hii asikatize mtu mbele. Vita ambayo tunakwenda kupigana tarehe 26 asikatize mtu mbele. Kwanza kuna bendera ya Yanga inatangulia, pili kuna bendera ya taifa inatangulia. Tafadhali sana, kama una vimahaba tarehe 26 imalizike, tusitafutiane lawama. Asikatize mtu mstari huu mbele. Na hivi tuna mashine ya Kijerumani, maanake Mjerumani apigani vita ya laptop kwamba kaseti eti liruke lizunguke liende hivi, hapana. Mjerumani ni macho. Tafadhali, nasisitiza tafadhali, asikatize mtu kwenye njia yetu mbele tuelekea tarehe 26. Mnapendana na Al Hilal, mna mahali tumalize hapa, vinginevyo tutafutiana lawama kabisa. Atakaye leo tunavyoanza maandalizi, tukitoka hapa kuna kikao, umeona hao wanakuja viongozi wa matawi hapa. Kuna kao cha wazee hapa, kuna kao cha viongozi wa matawi. Jambo limeshaanza hili. Tukitoka hapa kuelekea tarehe 26, asikatize mtu kwenye njia. Silete mazoeane zoeane kutoka leo kwa tarehe 26.
Tuacheni Yanga tufanye jambo letu hapa. Kwa sababu hizo niwaombe sana mashabiki na wanachama wa klabu yetu Young Africans, tuonyeshe hasira zetu, tuonyeshe kuumizwa kwetu kwa kuzishambulia tiketi na tuje kwa wingi Benjamin Mkapa tarehe 26. Ukimwambia ndugu na jamaa na rafiki yao kwamba tena tunakwenda kuilinda Yanga yetu, tunakwenda kulinda heshima ya Yanga ambayo hapa katikati imepotea. Kwa hiyo niwaombe sana wana Yanga, tiketi zimeshaanza kuuzwa, tununue tiketi tuanze maandalizi kwenda kwenye mchezo huu. Kuhusu hamasa ya mechi hiyo, hamasa rasmi zitaanza pia tarehe 20. Wakati tunazindua jezi hapa ndio tutaanza pia hamasa za mchaka mchaka, tawi kwa tawi, mpaka tuhakikishe tiketi tunakwenda Benjamin Mkapa kuifanya ya wanayanga. Tuanze hapa.
Kwa majina naitwa Prosper.
Prosper.
Umezungumza vizuri sana. Umeeleza moja ya mambo ambayo ulieleza sababu ambazo zimewafanya nyie kumuondoa kocha Gamondi, ukizingatia program na mafanikio mazuri, lakini pia.
Kama kuna haja ya kueleza na kueleza public sababu zilizofaa tukamuondoa Gamondi, lakini pia anasema kwamba hatuoni kama tumefanya haraka sana. Huyu bwana huyu Prosper, eh? Wiki mbili zilizopita kwenye jibu moja. La kwanza nimekwambia kwa weledi, klabu hii inaongozwa na viongozi ambao wanazingatia weledi. Unapofanya makubaliano ya termination hujawahi kutokea duniani klabu hiyo ikasimama ikaeleza madhaifu, huo sio weledi kwenye uongozi. Kauli pekee ambayo tumeisema, tumefanya maamuzi haya kwa ajili ya maslahi ya Young Africa. Zote ziliishia kwenye meza ya majadiliano. Kuhusu wakati, katika wakati sahihi sana. Basi karibu. Hizi ni kitaalam ni limited edition kwa sababu ya Champions League. Maana ya limited edition maana yake ni jezi maalum. Kwa hiyo hata technically jezi hizi kwa sababu hazidhamini mkuu limited edition ni zitoa kwa ajili wanatolewa pia edition Za mashabiki kama jezi zaidi ya pisi 500,000 sijui huko laki ngapi zilimalizika ndani ya wiki moja, sijui mbuse hizi limited edition shekhe wangu ambazo tunaziweka hapa makao makuu na GSM maduka rafiki kabisa, ambao focus ya wana atanunua jezi, atanunua ticket, anakwenda uwanjani. Basi
Mtangaza kocha Mjerumani.
sema tu German machine.
Yes, German machine.
Ya safi. Nini? German machine, umetamka vizuri kwenye klabu yetu. No doubt. Ya wa kawaida au ni mtu mwenye uelewa quality ya squad ya Young Africans mashaka. Number one. Number two, malengo ambayo tuko nayo msimu huu, lakini pia kufanya vizuri kwa maana ya Champions League. Sasa na watu wengi kupitisha ule mpito, yani tutoke hapa yani kote timu mataji watu wanaumiza kichwa, umeelewa? Yani Yanga ishachukua ya Champions League. Kinachotakiwa kifanyike hapo kwenye ligi, kwenye technical staff, huwa inakuwa new ideas, mawazo mapya, tafuta ya tathmini, tumuone German machine mtu sahihi. Sisi huwa hatufanyi selection ya makocha based on opinion za watu zinasemaje, tunafanya kwa mahitaji ya wote. Nyie mmeandika kwenye mitandao yenu jana, nimesoma kocha huyu mgapi, si ndio? Ile story hamjaimaliza. Kocha huyu hajashinda mechi hata, amefukuzwa, si ndio? Na siku ana TS Galaxy mlizipitia au hiyo kurasa hamkusoma? Mliiacha hiyo. Ndio maana nikawaambia siwezi kabisa kubishana. Si focus yetu kwenye pitch babangu. Tujenge timu yetu pale kwenye hizo. Naweza kuongea na nyinyi na nikawashinda wote kwenye hoja. Chukua karatasi moja, pili, pili, nyingine mnafunika.
Yaani fuatilieni walichosema wa South kwa miaka mitatu, walikuwa waandishi wa habari, kwa mashabiki wanaiona timu yake 3 years. Kafuatilia fana yenu ambao hamumjui. Sasa mmefanya nyie ndio mlikuwa mnaishi na Wasau ya Ramovic kama kweli kweli. Waandishi wa habari wa South wamekiri kwamba ligi za one of waandishi wa South Africa kiri kwamba yetu ya South teza moja ya kocha mkubwa kweli kweli kwenye amepotea. Unajua wamesema ligi sio timu ya ligi, maana yake watoto kina mama ambao walikuwa wanaenjoy football ya Ramovic hiyo tena imekuja Yanga. Huyu kocha ni kocha wa mwaka wa mbele. Yaani huyu kocha sisi ambako tupo kashatangulia, ni version ya mwaka ujao. Ndio maana kama ni Wasauzi wenyewe wamekiri kwamba ligi yetu imepoteza one of the best coach. Alafu fungua hapa mtandao au redio msikilize sasa mtu hapa ambaye hamjui Ramovic. Kwa sisi hatuwekezi nguvu yetu kwenye haya majibu. Ndio maana toka mwanzo nilikataa kuongea hilo. Unajua hamkuwa na hoja na pengine hoja mnazijua mkazificha makusudi kwa malengo yenu ya kuwanufaisha, na sisi kama taasisi hatuwezi kubishana na nyie, eti nyie msisi tuweze kubishana. Hii ni timu ya mpira wa miguu, majibu yake hapa mliongea kwa Nabi, tukaongea kwa kuisupport timu, wana kuisupport timu ili mafanikio yaje. Eti majungu majungu, tushindane tushinde, hiyo shindeni nyinyi. Tumewapa ushindi mapema na kombe tuwape. Assessment wakati inachagua mtu kwa timu, wachezaji tuliohitaji energy ipi kwenye benchi la. Umemuona kocha mkuu, hujamuona msaidizi mdogo wangu. Alala, mmeandika jana sijui juzi, oh nani yule sijui nani yule kocha nani yule mwandika yule kocha mini angalia wa KMC kocha msaidizi Yanga CEO hiyo makaratasi kama mlivyokulisha na makao makuu na huyo na leo mtamuona makao kutembea tembea story, rudini. Alafu azungumzi Kiingereza, anazungumza Kipolandi tu udadeki. Shwa shwa shwa. Ndo saidizi. Yaani huyo kompyuta ipo kwenye makocha wako na laptop hivi, mechi ikiendelea wanaangalia. Huyo anatembea toa fulani. Baba hatari. Ndio maana kwa kutoka hapa inayofuatia mbele hapo. Kwa hiyo tumefanya tathmini nzuri, tuweke Ramovic twende mbali. Yanga inataka kwenda mbali. Yaani tuna ndoto sisi wana Yanga wanavyotuona hapa. Ndoto yetu ndugu yangu sio kubishana bishana. Ndoto yetu siku moja wana Yanga twende pale uwanja wa kimataifa pale wa Julius, na ndio kinatuumiza kichwa.
Twende pa Afrika tumeukumbatia, tuna ndondo.
Mwaka jana, lakini safari hii tumeona au
E bana, kaniambia wachezaji majina ya wachezaji, ndio eh? Mwaka ipi na mwaka huu mkumbuke watakuwa wachezaji. Sasa lakini wewe umenifikirisha, na sisi wana Yanga kutaka kuwaonyesha kwamba sisi Yanga ni majeuri. Ndugu zangu Yanga ni majeuri kweli kweli, na tunayaweza wengi hamyajui. Na dhamiria sita mechi ya tarehe 26 kwa uje wetu, hii mechi tunampa Prince Dube afungi. Sisi tunaenda naye tarehe 20, tarehe 20 ujeuri wetu na kiburi chetu kama Yanga. Huyu Dube mliomsema Dube naye pa na lile pale, kocha kijana German Machine new version, kocha wa toleo la mbele, kocha wa mwaka ujao. Lile eneo ni chuma cha kwanza anaruka na chuma cha pia ana Ramovic hatari pale VIPB pale ni pale kwa Jerumani. Sasa hivi itakuwa ni jukwaa la Kijerumani. Kama huna roho ya Kijerumani, amsha roho ngumu muda wote usikae pale. Kwa hiyo rasmi VIP ni jukwaa la Kijerumani pale. Bei yake pale ni shilingi 20,000. VIP shilingi 20,000. A 30, B 20, alafu ni shilingi 10,000. Orange na mzunguko imeunganishwa. Imeunganishwa na bei yake itakuwa shilingi 3,000 kwenye mchezo huu. Kwa hiyo tuna viingilio vinne. A ni shilingi 3,000. Sasa niwaambie, nimeshapoteza mechi klabu hii. Club na umuhimu wake umegawanyika kwa matatu. Eneo la kwanza ni matokeo mabaya ambayo tumeyapata hivi karibuni. Lazima tukayasawazishe haya matokeo. Lazima turudi kwenye njia ambayo Young Africans tumezoea kupita. Hiyo ni sababu ya kwanza inayotupa umuhimu mkubwa kwenye mchezo huu dhidi ya Al Hilal Omdurman. Kama uliumizwa, wewe ni shabiki wa Yanga ukaumizwa na kupambania timu yako, turudi kwenye njia yetu ya furaha. Ni tarehe 26 pale Benjamin Mkapa. Kiwango maumivu ndio kiwango hicho hicho kikusanga kutoka nyumbani kuja Benjamin, hiyo rekodi mbovu ambayo tumeitengeneza hivi karibuni. Takuwa jambo la aibu, Itakuwa ni historia mbaya zaidi kuwahi kutokea kwenye klabu yetu tukipoteza mechi tatu mfululizo. Tafadhali, tafadhali wanayanga wenzangu, vita hii ni vita yetu sisi peke yetu. Hii ni vita ya wanayanga peke yetu, asitokee mtu mwingine yoyote akushauri kitu kingine chochote. Ni vita yetu wanapigana Benjamin Mkapa. Heshima yetu ipo, lazima tukaipambanie heshima yetu kama wanayanga. Hapa katikati hapa tumechekwa, tumezodolewa hapa, tumebezwa hapa, tumeongelewa kila aina. Sasa wakurudisha heshima Young Africans ni sisi wenyewe wanayanga. Asikudanganye mtu mwingine yoyote. Wewe na ndugu yako ambaye ni mwana ndiyo una jukumu la kurudisha heshima ya klabu hii tarehe 26 pale Benjamin Mkapa. Sio kazi ya Arafati peke yake, sio kazi ya wajumbe wetu wa kamati tendaji au kazi ya kocha. Hii ni kazi ya wanayanga wote kwenda kuirudisha heshima ya taasisi yetu tarehe 26 pale Benjamin Mkapa. Kuna wimbo mmoja maarufu una trend sana sasa hivi mitandaoni, sijui kaimba msanii gani ule. Sema acheki na wowote, anaulinda wake moyo. Sasa sisi hatucheki na wowote, sisi pia hatutacheka na yoyo. Kijana aliamua tunalinda Yanga yetu. Yaani Yanga yetu ipo kwenye moyo hapa. Ukitufungua hapa saizi kuna maumivu makali kweli kweli tunayapitia. Yaani tunaumia hapa ndani. Kwa hiyo hatutacheka na mtu kutoka kwenye, hatutacheka na yoyote, tunakwenda kuilinda heshima ya klabu yetu Young Africans. Na niwaambie wana Yanga, mimi kwenye simu yangu nimepokea ushauri na mapendekezo mbalimbali ambao wanayatoa. Message hizi ni si ndio bwana? Wingi wa message za maoni, ushauri na mapendekezo ni tafsiri watu wameumizwa na matokeo ambayo tumeyapitia. Ingekuwa mimi nafanya kazi huko Singida Black Stars huko, unafungwa unapata message tu pale ya CEO, bwana poleni, tujipange na mechi ijayo. Lakini hii ni Young Africans Sports Club. Napata maoni hapa, pata maoni hapa kutoka Zanzibar, pata maoni hapa kutoka nje ya mipaka ya taifa hili. Tafsiri yake ni kwamba wanayanga wameumia. Kila mmoja angalia namna fanya kushauri kuirudisha heshima ya klabu. Kwenye njia hiyo niwaambie na niwaombe wanayanga wenzangu, yako mambo mmeyatoa kama ushauri kwa viongozi na uongozi umeyapokea, lakini yako mambo bado yanabakia kuwa majukumu yetu na wajibu wetu wa kuyafanya. Narudia hapo, yako mambo wanayanga mmeyatoa kama ushauri na kama ni maoni, wameyachukua hayo mambo, lakini ukweli mchungu ni kwamba yako baadhi ya mambo pia ni jukumu letu sisi na wajibu wetu kama wanayanga kuyafanya. Wewe unasema mimi simuelewelewi Dube siku hizi, atakayemfanya Dube aeleweke nani? Tuelezane ukweli hapa. Huwezi kuwa mwanayanga timu hii kwa ukubwa wake ukawa unalialia. Sisi jukumu letu linda viongozi, si ndio bwana? Tusikimbie huu wajibu wetu. Hii nalizungumza hapa, asitokee mtu ndio wakubwa. Mpira wa nchi hii umeanzishwa na Yanga. Anatokaje mtu pembeni sisi mahali klabu hii kwa ukubwa wake na ukongwe wake?
Kwa levo ya mmoja mmoja, kwa levo ya matawi, kwa levo ya vikundi vyetu. Kama waliyajua hivi na sisi tu mengine. Usio muda wa kufichana, muda wa kuelezana ukweli. Twendeni, sisi ni wakubwa na wakongwe kwenye, tusilalamike kwamba hatuelewi elewi. Wakufanya ni sisi wenyewe. Tuingie kweli vitani, tudhamirie kweli ubaya, tusichekecheke, tudhamirie kweli kurudisha heshima ya klabu yetu Young Africans. Hiyo ni sababu ya kwanza ambayo nimewambia kila mwana Yanga tarehe 26 anatakiwa amke nyumbani kwake tiketi, anakuja Benjamin Mkapa. Sababu ya zangu, hii ni mechi ya kwanza ya makundi ya nyumbani. Group stage ina ukianza vibaya nyumbani, tafsiri yake umeanza vibaya pia kwenye mashindano yenyewe, na chances za kufuzu zinaanza kupungua. Unaanza kuwa mtu wa kuomba dua fulani hapo, wewe ushinde au itokee sare wapi wewe uweze kufuzu. Huu ni mchezo muhimu wa nyumbani, tukaanze kwa kishindo Champions League. Malengo yetu msimu huu kwenye Champions League ni makubwa kweli kweli. Ambayo uongozi unafanya haya ni kuhakikisha tunakuwa vizuri kuyafikia malengo yetu ya Champions League. Kwa hii ni sababu ya pili itawa kufanya mwana Yanga tarehe 26 ufunge masikio yako uje Benjamin Mkapa kuisupport timu yako. Sababu ya tatu na ya mwisho, huyu Al Hilal Omdurman huyu mwisho aliondoka akatuachia simanzi kweli kweli. Mara ya mwisho kwenye Champions League huyu baba huyu Msudani huyu. Moja akafunga kwao moja. Umesahau? Moja tufunga kwao goli 1-0. Sasa hichi kisasi cha Al Hilal Omdurman pia tusiache kipi. Na jambo zuri ameshaonyesha dhahiri shaka ujamaa hivi. Anakaushiriki.